Mimi sikuwa nimewauliza.
Asante. Nafurahi nikiwaona wapendwa mkiwa mnameremeta. Kuona my two sisters, nawakaribisha tena. Karibuni sana, nimefurahi kuwaona. Yuni na nani? Epi, karibuni sana, asante. Thank you very much. Tulisafiri salama, tumerudi salama, tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu pia nanyi mliendelea vizuri, tumekuwa tukiwasiliana na askofu na naona mko salama. Mungu ni mkuu. Bwana asifiwe. Na pia mtumishi Alex tumewasiliana sana sana sana, naona tuko salama. Otherwise, allow me this morning we talk about walking in the light. Walking in the light. Bwana asifiwe sana. Kutembea katika nuru, kutembea katika nuru, kutembea katika nuru, ama tutembee katika nuru. Bwana asifiwe. Tusome Isaya 2, Isaya 2 mstari mdogo wa 5. Isaya 2 mstari mdogo wa 5, kisha utasoma Yohana 9. Isaya 2 mstari mdogo mmoja wa 5, kisha Yohana 9. Isaya 2 mstari mdogo wa 5. Mrs. Mike. Alafu Alex, tena tutaimba heshima na utukufu ni zako. Heshima na utukufu. Aha. Soma mtumishi.
Nitasoma Isaya 2 mstari mdogo ni wa 5.
Yes.
Andiko linasema ya kwamba enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana.
Aha. Amen. Yohana 9 1 fika 6. 7. Yohana 9.
Yohana 9:1 inasema kwamba hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yes.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Wow.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Asante.
Bwana abariki andiko.
Omba, omba.
Tuamini. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama, tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya neno lako. Mwalimu amesimama ni kwa ajili ya kutufundisha neno lako Jehova Adonai. Acha neno lako likapata kibali ndani ya mioyo zetu. Mnyang'anye aliyo yake Bwana na ukampe aliyo yako. Mtumie kama chombo, maana neno lako limeandikwa. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mfalme, na ni katika jina safi la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen. Pigeni msomaji makofi mazuri. Asante. Heshima na utukufu.
Na sifa ni zako Bwana, heshima, heshima, heshima na utukufu Yahweh, na sifa Tinyuna matoro osikali amalai unzizuliranga inze unzizuliranga unzizuliranga.
Panguza haraka.
Inzangashi.
Shik shik. Kuweka kofi nitatengeneza simu.
Yehova ashuke tu saa hii tuende. Bwana asifiwe sana.
Kuna kama singekuwa na rekodi.
Yohana ya uliru moyo.
Nikubola bumenyo wa Nyasaye buli abandu naye alamenya nabo. Yalola likulu liya khandi liloba liya y'Omwami abikhira yabo abaromole bebe.
Bwana asifiwe sana. Ndio uone mbingu mpya lazima ukuwe unatembea katika mwanga. Bwana asifiwe sana. Isaya mwana wa Amozi, mwandishi wa kitabu cha Isaya, anatabiri katika Israeli na Mungu anamtuma, anamwambia Isaya, tabiri katika hili kanisa, katika hao watu ambao ni Waisraeli. Maana Israeli ni kanisa in the Old Testament na kanisa ni mimi na wewe in the New Testament. So anaambia Israeli, in other words, anaambia kanisa ya kwamba enda wakumbushe, uambie, uwaite, uambie waje tukatembee katika nuru. Asubuhi ya leo Isaya hayuko, ni Madego ndio niko hapa asubuhi ya leo, na Bwana amenituma nikuambie ya kwamba uje tukatembee katika nuru. Bwana asifiwe sana. Israeli sahi haipo, aliye hapa ni wewe Jackie, ni wewe Eunice, ni wewe Epi, ni wewe Murunga. Ninaongea na kanisa la Bwana, wewe Mama Joy, ya kwamba uje tukatembee katika nuru. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu ni mwaminifu sana, anasema katika hicho kitabu cha Isaya kwamba njooni tusemezane. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi anatuita mimi na wewe, licha ya kwamba na mambo yote ambayo tunapitia, lakini anasema ya kwamba njooni katika meza, ya kwamba weka mambo yako katika meza, tuhojiane mimi na wewe. Uweke mambo yako kwa meza yale ya kitambo, tukaweze kuhojiana, tukaweze kusemezana. In other words, we communicate, we converse, you and I. Licha ya kwamba uko na dhambi hapa na pale, zimekuwa nyekundu kama damu, lakini dhambi hizi zitakuwa nyeupe kwa sababu nuru imekuja duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana aliyeziumba mbingu anatuita asubuhi ya leo. This is a great calling for you and I this morning, ya kwamba come, O Israel. In other words, come you church, let us walk in the light. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo huyu mwami amenituma nikwambie uje tutembee katika nuru. Nishukuru Mungu kwa sababu ya mstari ambao askofu alisoma asubuhi ya kwamba nami ninapoenda nitawatumia, Yohana 14, nitawatumia msaidizi. Nitaomba Baba awatumie msaidizi mwingine atakayekaa nanyi hata milele. Bwana asifiwe sana. Yaani hii light isipunguke ndani mwako unapotembea katika light, katika ulimwengu huu, katika hali yako yoyote ambayo unatembea nayo ya Ukristo, ili kwamba mwanga usikose kukua ndani mwako, maana tumeitwa kwa kusudi. Usifikirie uko mahali penye umekaa mili, ufikirie uko pale ati kwa kushtukia. Mungu ana sababu ya wewe kukua ulimwengu huu. Ana sababu ya wewe kupatikana katika madhabahu ya Bright Pentecostal Church, ya kwamba umeketi na unasikia this call, huu wito wa asubuhi ya leo, Ya kwamba njoo na dhambi zako, njoo vile upo, ya kwamba tukaweze kutembea katika nuru. It's a great calling. Watu wengi tumetembea katika giza, tumetembea katika mambo ambayo kwamba hayafai mcha Mungu ama mtu wa Mungu atembee ndani. Lakini asubuhi ya leo there is a calling, there is a great calling ambayo tunaitwa asubuhi ya leo. Enyi wa nyumba ya Israeli, enyi wa nyumba ya Bright Pentecostal Church, asubuhi ya leo Mungu anatuita tukatembee katika nuru. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wanakaa kana kwamba wamesahau. Mungu anamkumbusha Isaya, anamwambia in chapter 60, anamwambia enda wakumbushe, waambie waweze kuondoka, wakaweze kuangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu nuru yao imekuja. Bwana asifiwe. Anawaambia ondokeni muangaze wana wa Israeli. Kanisa, ondokeni tukaangaze. Kwa sababu gani? Nuru yetu imekuja. Shida ni kwamba hatujui kana kwamba tuko na nuru ndani mwetu. Hatujui, kama vile askofu alivyosema asubuhi ya kwamba anasema kaeni ndani mwangu, na anasema mimi ni mzabibu, ya kwamba nitakapoenda kwa Baba, mkipenda mambo yangu, mkipenda amri zangu, mimi nitamuomba Baba atawatumia msaidizi mwingine. Huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anaye tu illuminate ndani mwetu, anaye illuminate. Kuilluminate inamaanisha kuangazia. Anaangazia ndani mwetu akituonyesha mwelekeo. Bwana asifiwe. Atamulika ndani mwako akikuonyesha mwelekeo ikiwa wewe unasoma Injili, ikiwa unasoma Biblia. Uko na mistari ngapi ndani mwako yenye Roho anaweza angazia na ukaweze kuwa na mwanga katika njia yako? If you think I'm lying, Zaburi 119. I wish Mama JK ungekuwa na mic. 119 105. Uone ni jambo gani inafaa liwe linakuangazia katika njia yako na katika miguu zako. Sikia vile anasema. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasemaje JK? 119 105. 119 105. Anasema mambo mazuri sana hapa. Maana anasema ondokeni mwangaze. Kwa sababu gani? Nuru yenu imekuja. Lakini hatujui, hatupambanui kwamba nuru imekuja. Sikia vile anasema.
Zaburi 119 105 inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Yes. Yes. Asante. Neno lako ni taa wapi? Ya miguu yangu. Na pia ni nini? Ni mwanga katika njia yangu. So, ni vipi utamulikiwa? Ni vipi utakuwa illuminated if you don't have a word in you? Kama hauna mstari hata mmoja ndani mwako. Maana Roho akusomee Biblia. Roho anaangazia lile neno ambalo umelisoma liko ndani mwako. Hilo ndio Roho anaangazia. Hilo ndio Roho anakufunulia zaidi ya ile neno. Sasa kama neno halimo ndani mwako, inamaanisha you don't have the light. Bwana asifiwe sana. Nabii Isaya anafundisha vizuri sana. Na kuna wito kwetu asubuhi ya leo kwamba tukakuje tukaweze kutembea katika nuru. 60 anakumbusha, anasema njoo angaza, simama, arise and shine for the light has come. Anasema na utukufu wa Bwana umekuzukia. Lakini shida ni verse 2. Shida ni verse 2. Verse 2 anasema maana tazama giza litaifunika dunia. Giza ni yale mambo ambayo tunaenda kinyume na Bwana, mambo ambayo tunafanya kinyume na sheria ya Bwana. Maana amesema ya kwamba asubuhi Yohana 14 ya kwamba mkizishika amri zangu, amri za Baba, amri za Abba Father ni neno lake. Anasikia lugha hiyo ya neno lake. Lakini asubuhi ya leo kuna wito. There is a call, there is a great call this morning, Bright Pentecostal Church, ya kwamba sasa tusikaweze kufunikwa
Jina lake anaitwa kale kajamaa kanaitwa Ibilisi. Biblia inamuita yeye ndio baba wa giza. Biblia inasema inamuita vizuri, yeye ni mwizi, mwivi. Na amepewa, kuna kazi anakuja kufanya ikiwa you are not walking in the light. Anakuja number one, tumeambiwa kwamba anakuja number one akuibe. Akishakuiba anakuua, akishakuua ako na uwezo sasa wa kukuharibu. He destroys you. He comes to steal, to kill and then now destroys you. Akishakuiba anakuua kiimani, anakuua kiroho. Sasa ako able kukupeleka left, right, back, forward, center, juu, mahali popote anakupepeta. That is why Paulo anafundisha, anasema, Mtume Paulo anafundisha na pia Peter anasema ya kwamba msiwe kama wale ambao ni wakuyumbishwa yumbishwa na kupepetwa pepetwa kama ngano, kupelekwa kila upande. Lakini ikiwa tutagundua ya kwamba nuru ishakuja, ondokeni mwangaze, kwa sababu nuru yenu ishakuja. Shida ni kwamba hatufahamu ya kwamba nuru imekuja. Hiyo ndio shida wa Kristo tuko nayo. Hiyo tu ndio shida tuko nayo. But until we come to the knowledge of Jesus Christ, mpaka siku ambayo we will come to the knowledge, tutakuja kuelewa na kujua ya kwamba mwina, ya kwamba Yesu yu ndani mwetu. Hiyo ndio shida. That is why verse 2 anasema ya kwamba na giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Hawajasema kabila za kondoo, hawajasema kabila za ng'ombe, wamesema kabila za watu. Either ni wa kutoka Kisii, ni wa kutoka kwa mlima, ni wa kutoka Western. Wamesema giza litafunika. Maana haka jamaa hakataki kujua wewe ni mwimbaji mashuhuri Alex, hakataki kujua kwamba wewe unahubiri mpaka roho anashuka, lakini kanapokuja kanakuja na giza, giza linakufunika, na giza likikufunika inapatikana kana kwamba wewe you are not walking in the light. This morning, watu wa Mungu, this is a great call. Come, let us walk in the light. Unajua kanisa yenu vile inaitwa? Hapa kunaitwaje? Nani anajua? Asante. Nani anajua? Simushout. Bright. Asante. Sasa we are in bright, lakini now we want to walk in darkness. Come on. Pass, folks. Come, let us walk in the light. Bwana asifiwe sana. That is why mtumishi wa Mungu amesoma kitabu cha Yohana, the beloved disciple, ananakili vizuri, anaandika John chapter 9. Tumesoma verse 1 mpaka 8. Mwandishi huyu John the beloved disciple, aliyelala katika kifua cha Yesu wakati wa Last Supper. Ananakili, anasema mambo mazuri sana. Kuna wakati huyu Yesu alikuwa anapita mwingine. Tumesoma John chapter 9. Alikuwa anapita. Biblia inasema vizuri, and when Jesus was passing, na alipokuwa akipita. Bwana asifiwe sana. It was after chapter 8. Chapter 8 ni ile hali ambayo kwamba Yesu ameketi, Mafarisayo na wale Masadukayo wamemletea mwanamke ambaye kwamba walimfumania akizini. Baada ya kumleta Yesu, kumleta Yesu, wanamuuliza, wanamwambia tumempata akifanya nini? Akicommit adultery. Lakini sheria ya Musa inatufundisha tufanye bla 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 bla. Walipomwambia hivyo, Yesu akainama chini akaandika. Kabla aandika alisema kwamba kama wewe hujawahi tenda dhambi, kuwa wa kwanza kurusha mawe. Maana mmesema sheria ya Musa inasema tumchape mawe akufe. Aliposema mambo haya, Yesu akafanya nini? Akainama, akaanza kuandika. Anapoinuka hakukuwa na mmoja aliyekuwa amesalia. On that chapter 8, nataka tu verse 12 peke yake. Na kuelezea story ndio nikupee verse 8. Chapter 12. Not chapter 12, verse 12 ya hiyo chapter 8. So, mwanamke huyu baada ya Yesu kuinuka akapata hao wameenda. Yesu anauliza, kunaendaje Mungu na kunaendaje? Wako wapi washtaki? Wa? Mwanamke anamwambia Yesu, hawako hata mmoja, wameenda.
Maajabu ni kwamba maajabu yuni, ninaona kana kwamba huyu jamaa mwenye alikuwa anazini na huyu mwanamke alikuwa kwa hao watu. Ameandamana na matawi, tunaenda kujamani kulikuwa kuna zini na huyu mwanamke, lakini kumeandamana na watu. Kuko pale. I want to believe yeye alikuwa kwanza kuachilia mawe na kwenda. Wako wapi washtaki wako? Maana nyinyi wote mnakaa kwa giza. But today nataka mtembee katika nuru. Mwanamke akasema wameenda. Yesu akamwambia enda. Maana walikuwa wanataka kuhukumu na hata mimi sikuhukumu. Lakini enda na usitende dhambi tena. It is after that anasema in verse 8, verse 12 ya hapo, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru. Mwanamke huyu alikuwa ametembea katika giza na alikuwa ameletwa na watu wa giza, walikuwa katika giza totoro. Lakini Yesu kwa sababu amekuja akasema, sasa light imefanya nini? Imekuja. Na kuanzia leo, now you have light in you. Enda na usitende dhambi. Na baada ya hiyo wakawa sasa wanatembea. Yaani Yesu wanatembea na wanafunzi tu, makutano wanatembea. They were passing. Aha. When they were passing, Biblia inasema pale wanafunzi wakawa na jambo, wakaangalia jambo, wakaona kuna jambo haliko sawa. They wanted to inquire from Jesus. Walipokuwa wanapita, wanafunzi ndio waliona huyu jamaa. Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Get me right? Now, wakati hao wanafunzi wamemtazama huyo jamaa, wakamgeukia Yesu, wakamuuliza Yesu, baba, Rabi, walimuita vizuri, mwalimu. Rabi ni jina ambalo ni la Kiyunani, la Kigiriki ambalo linamaanisha mwalimu. Rabi. Wakamuuliza mwalimu, kunaendaje? Iko namna gani? Imekuwaje? Aliye na dhambi hapa ni huyu mwanaume ambaye wamesema maana hatujajua kama ni mwanaume ama mwanamke. Huyu maana wamesema amani, kulikuwa na mtu ya kwamba huyu mtu ndiye alifanya dhambi ama wazazi wake ndio walifanya dhambi, akazaliwa kipofu, ndio aendelee kutembea katika hili giza. Ilikuwa namna gani? Yesu anawajibu, anawaambia, sikieni wanafunzi, it is neither huyu jamaa nor wazazi wake waliofanya makosa, lakini ni kwa sababu kazi ya Bwana inafaa idhihirishwe ndani ya maisha ya huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kuna hali unaweza kuwa unapitia, wewe unalaani Mungu, wewe unalaani hata wazazi wako, unalaani hata wale watu ambao umezaliwa ndani, kwa sababu umetembea katika giza. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikwambie kwamba it is neither you nor wazazi wako nor wale watu ambao ni kijiji waliotenda dhambi. It is because unapitia haya ili kwamba nguvu za Bwana, kazi ya Mungu ikaweze kudhihirishwa ndani ya maisha yako. Yesu akawaambia wanafunzi, mzazi hakufanya makosa na wala huyu hakufanya makosa. Dhambi ilikuwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kazi ya Mungu idhihirishwe ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hiyo verse 5. Anawaambia, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. This is my point. Huyu jamaa aliyezaliwa akiwa kipofu aliishi katika giza miaka yake yote. Aliishi katika hali ya giza totoro. Akawa hajui sura ya mama yake wala sura ya baba yake. Akawa hajui ndugu zake wanafanana namna gani. Hata hajui kala ya mandazi inafanana namna gani. Hata hajui kila kitu ambacho kiko ulimwengu hakifanani. Alikuwa amedwell katika giza. Alikuwa ameishi katika giza totoro. Lakini wacha nikutie moyo nikwambie, kuna uwezekano uko katika hali Huyu jamaa, umeishi katika ulimwengu, unatembea katika giza, unatembea katika hali ambayo hamnazo, lakini siku moja Yesu atafika, siku moja light itafika, na yeye aliye nuru, mwangaza wa ulimwengu, akishafika utaona. Maana alipokuwa namna hiyo, Yesu alitema mate kwenye mchanga, akatengeneza matope, akapaka huyu jamaa kwa macho. Kwa sababu gani? The light has come. Sasa atoke kwenye giza
Nataka kwenda choo.
akaweze kutembea katika nuru. Na kuanzia hiyo siku ambayo kwamba Yesu alifanya muujiza huu, huyu jamaa hakubaki jinsi alivyokuwa, hakubaki jinsi alivyokuwa ndani ya giza. Aha, mwanga uliingia. Ni kwa sababu Yesu aliingia. Yesu ndiyo light ambayo inahubiri asubuhi ya leo. That's why anawaambia mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anaitwa Mungu pamoja nasi, yani Emmanueli. Yesu akishaingia katika maisha yako mngina, light inaingia. Unaanza kutembea katika light. Unaanza kutembea ukisema ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni kwa sababu gani? Sikia mtu wa Mungu, huyu jamaa alipoenda mbele, alipoenda watu walishangaa, wenye kijiji walishangaa, nimekuwa namna gani huyu jamaa? Na by the way, sikia, ilikuwa ni siku ya Sabato. Kulingana na Mafarisayo na Masadukayo, haikufaa ufanye chochote katika siku ya Sabato, lakini huyu jamaa ameponywa siku ya Sabato. Wakawa na maswali mengi sana, wakaulizana imekuwa aje, imekuwa namna gani? Wakamuuliza maswali. Kwanza hawakuanza na yeye, wakaenda kwa wazazi wake wakauliza, huyu ndio yule kijana yako anakuanga pale kipofu, huyu ndio yule jamaa anakuanga anaishi katika giza. Hebu sikia vile watu wanakutakia, wako na sababu ya wewe kudiscuss kukuhusu. Ninataka kutia moyo asubuhi ya leo, nimetumwa na Mwami nikwambie ya kwamba kuna watu wanakukalia kikao, wanadiscuss maisha yako, wanadiscuss vile ulikuwa umevaa leo church, wanadiscuss vile unatembeanga kwa plot. Lakini nikutie moyo nikwambie ya kwamba wanapokudiscuss, allow them to discuss you, give them the topic to discuss, because the light is in you. Mti ambao hauna matunda hawezi pigwa mawe. Mti ambao uko na matunda ndio mti ambao unalindwa mawe. Wewe ni mti ambao uko na matunda. That's why wanakaa kikao kwanza kukudiscuss, na wakikudiscuss, furahi katika Bwana, jipe shughuli, wewe endelee kumsifu Mungu kwa sababu there is light in you. Bwana asifiwe sana. Hawa jamaa walianza kuulizana JK. Wakaulizana, huyu ndio Jaden, huyu ndio Blair, huyu ndio yule jamaa anakaaga pale akiwa kipofu, huyu jamaa ni yule ni Tina, ati ni huyu ni yule Tina mwenye tunajua tunaelewa. Huyu watadiscuss. Give them ample time to discuss you. Usihangaike na wao. After all, mimi nakutia tu moyo nikwambie Tina, usishughulike na mambo ya ulimwengu huu as in kwamba fulani amesema nini. Wewe shughulika na Mungu anasema nini kukuhusu. Usitembee tembee ukiuliza watu wanasema nini kukuhusu. Wewe angalie Mungu, jua Mungu, uliza Mungu anasema nini kukuhusu. Maana huyu jamaa alipokuwa anatembea, wakimuuliza maswali haya, aliwaimbia wimbo. Aliwaimbia wimbo mzuri sana unit nani epi. Sijui, sijui imekuwaje, sijui, sijui, sijui nimeponaje, sijui, aha, sijui, sijui imekuwaje, sijui. Alafu anajibu moto mkali. Ndio unaimba vizuri. Kwenye moto huu imekuwa sijui, kwenye ugonjwa wa macho
Ametenda sijui.
aliwajibu akawaambia, mimi sijui, mimi sitaki kujua, mimi chenye najua jambo moja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Bwana asifiwe. When they are discussing about you, usiwe na wasiwasi.
In fact, siku hiyo badilisha walking style. Eunice, tembea sasa, wajue Yesu ako ndani mwako. Wajue sasa light, light, mwangaza uko. Badilisha sasa tena. Kama unatembeanga kama ujielewi, sasa anza kutembea ukipeleka vizuri, kwa sababu sasa there is light in you. Mwangaza umeingia, na mwangaza ukiingia unaonekana. Unapotembea kwa maringo au unawaambia mimi simanyi, kile ninajua ni kwamba nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Nilikuwa kwenye giza, sasa nina mwanga. Mimi sasa ninaangaza, niko ndani ya bright, na bright ni mwangaza. Ninatembea nikiangaza.
Amen.
Ni nani huyo nimuonaye ndani ya moto, ndani ya moto? Tuimbe.
Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya
Bwana asifiwe. Unajibu unasema
ni Yesu, ni Yesu amenitenda.
ni Yesu amenitendea,
Sema ni Yesu
ni Yesu amenitendea. Sikia, huyu jamaa alipoulizwa, yeye alitembea kwa maringo, akawaambia mimi sijui, hata sitaki kumanya lile jambo ninajua, yule mtu anayeita Yesu, endeni muulize yeye. Maana hao waliuliza wazazi, walipouliza wazazi, wazazi waliwaambia hao jamaa hivi, waliwaambia Mili ni mtu mzima, Alex is an adult, huyu ni mtu anaelewa, endeni muulize yeye. Mafarisayo na Masadukayo tena wakatoka, ni kama wajielewi tena, wanaenda kumuuliza. Walipofika wanamuuliza, kajamaa kalitoka na maringo, na naona style siku hiyo ilikuwa imebadilika, kalikuwa kameshona suti ya blue na viatu vya brown, kakiwa kamevaa saa ya brown, kanatembea na handkerchief kwa mkono, kanahubiri kakisema, ni Yesu amenitendea, ni Yesu ameniponya, ni yule jamaa ambaye wanaita Yesu ndiye ambaye ameniweka mwangaza huu, ninatembea kwa mwangaza ni kwa sababu Yesu aliingia ndani mwangu. Bwana asifiwe. Na Yesu baada ya kumponya hakumwacha kaa pale, alimwambia ondoka, jipe shughuli. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, unapobarikiwa, unapoguzwa tena, light imeingia, usibaki pale mahali ambapo penye uko, usibaki mahali ambapo penye uko. Shona hata kama ni kitenge kama ya epi namna hii. Sasa tembea, pita karibu na wao, wajue ya kwamba sasa nuru imeingia na sasa ninatembea kwenye mwanga. Shona skirt suit kama ya mama JK hapa, utembee, wajue sasa nuru imeingia. Shona nguo nzuri kama ya Mung'ina, aha, utembee, wajue mwanga umeingia ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nimeingia asubuhi nikapata askofu, kiraka ya koti imebadilika. Nikasema asante. Maana hiyo kiraka iko mbele. Hiyo kiraka imeenda shule. Bwana asifiwe sana. Nikasema asante. Ni kwa sababu mwanga upo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwanga umekuja na unatembea kwenye mwanga, unajua epi mimi nilizaliwa jeshi. Nikiwa huko nyumbani katika jeshi mwingine nilikuwa nasikianga tu wakiimba. Mnaimba vizuri. Jeshi la wokovu. Alafu akaimba ingine hivi. Natembea
ya kwa mwanga.
Sikuwa najua. Mimi nafikiri ni mavazi yao ya white. Sikuwa najua hivi. Lakini wakati nilikuja nikasoma Injili, nikaambiwa kwamba maji ndio haya na mimi mwenyewe ndio huyu Madegwa, ni maneno ya kusimama kwa kitambaa nitoke ndani niingie ndani ya maji. Nilisema nitangoja nindashi, nikaingia kwa maji chumbulu. Nilipotoka nikajua mwanga waliokuwa wanaimba kumbe ni kutembea katika njia za Yesu. Maana Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya watu ambao wanafanya nini? Wakosaji, wala kitako hakuketi kwenye baraza la watu wenye mzaha. Maana hao ni watu ambao wanatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku.
Nilipogundua nikajua okay, kumbe this is the thing. Siku hizi nashona African yangu hivi, mimi natembea polepole. Nimekuwa huko last week nikahubiri kwa kanisa ingine inaitwa Upendo Fellowship. Nikawatia moyo, kawaambia wasikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Maana sasa mwanga unapoingia unafanana mwanga huo. Maana huyu jamaa hakukiwa damu, hakuketi pale, aliondoka. Alipoondoka akawapa topic ya kuongelea kwa sababu light ilikuwa imeingia ndani mwao. So this morning, watu wa Mungu, asubuhi ya leo, this is a great calling kwamba please let us come and walk in the light. Mtu anayetembea katika light, mtu anayetembea katika mwangaza, sio mtu wa vitina, sio mtu wa fulani alisema nini, sio mtu wa kutembea na kutaka kujua kana kwamba kwa kina mwingine alikula nini sapa. Wewe shukuru Mungu katika kila jambo. Biblia Paulo anafundisha anasema kukuwa navyo na kukosa, lakini katika kila jambo unafanya nini? Shukuru Mungu, give thanks in everything. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio mtu ambaye anatembea katika nuru ya Bwana. Mstari asubuhi ukatuambia kwamba mkizishika amri zangu, mkizishika amri zangu, mkinipenda mimi, basi mtakuwa wanafunzi wangu, mtakuwa watoto wangu. Na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. Kwa sababu gani? Mwenyewe ametuita, anasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu, basi ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ndio light ya ulimwengu, na anasema ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu, hakuna ajaye kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Na asubuhi ya leo yuko mahala hapa. Asubuhi ya leo anakuita, anasema njoo tukatembee katika nuru. Lakini nimalize nikisema watu wa Mungu, tuelewe na tujue kwamba Kristo yu ndani mwetu. Tutakapoelewa hivyo, hiyo tu siku ambayo utaelewa na ujue Yesu yu ndani mwako, utajua kwamba you have the light and you don't know. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo, just embrace Jesus in you. That is the light I'm talking about. That is the Emmanuel I'm preaching about. Yesu Kristo. Simama kwa miguu zako miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu Yesu kuna mambo anayofanya ndani ya maisha yako ambayo haujawahi yajua. Anasema ya kwamba niiteni nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyojua.
Ndio unaona hujaonekana.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi, amesema niiteni, niiteni. Ametupa a very clear track, njia, process nzuri. Amesema call unto me. Baada ya kuambia njoo tutembee katika nuru, anasema niite nami nitaitika. Asubuhi ya leo huyo Yesu yuko mahali hapa, anataka muite, maana anafanya mambo makubwa magumu ambayo hauyajui. Tena karibu, anafanya mambo makubwa magumu ambayo hauyajui. Hebu kuja tuimbe. Mtu wa Mungu. Halo, njoo tuimbe. Anafanya mambo makubwa magumu ambayo hatuyajui ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anatoa faraja ambayo mwanadamu mama yako hawezi toa, hata baba yako, hata kugawa.